Mara nyingine tena tumekutana mtazamaji na msikilizaji mwenzangu unayenisikiliza katika kipindi hiki cha Dawati la Uongozi. Kama nilivyosema tangu tumeanza, sasa tunakwenda kipindi cha tano sasa cha Dawati la Uongozi, na nilisema mara ya kwanza na narudia kwamba ninatoa tu vipengele vichache vichache katika yale ambayo nimejionea katika masuala ya uongozi na nimeona yamekuwa mchango mkubwa sana, hasa nikijifunza mimi mwenyewe binafsi. Kabla tujaanza kipindi, naomba tumshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya usiku huu ambao tunakwenda katika dawati hili la uongozi kushirikiana machache yanayohusu uongozi kwa jioni ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya viongozi hawa wanaonisikiliza kutoka madhehebu na dini mbalimbali, viongozi wa serikali, viongozi wa kijamii na viongozi pia wa mashirika na taasisi mbalimbali. Nataka kuweka tu mchango mdogo kama vile ambavyo Mungu umenipa neema, basi usiku huu upate kutubariki na neema yako itufunike. Nimeomba haya katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Karibu sana, nikukumbushe vile vitabu ambavyo nimeandika. Na nimeandikaje hivi vitabu? Ni yale ambayo yalikuwa yamejaza moyo wangu nikayatengeneza kwenye vitabu vyangu au kwenye notes zangu, na yale ambayo nimejifunza pia kwenye vyuo ambavyo nimekwenda na walimu mbalimbali walionifundisha. Kwa hiyo nimeweza kuyatengeneza nikapata kitabu kimoja na nimetengeneza vitabu viwili. Kimoja kinaitwa Maadili ya Uongozi, Maisha ya Uongozi wa Mfalme Sauli. Hiki hapa kinapatikana makao makuu FPCT, unaweza kukipata hichi kitabu. Unaweza ukamuulizia Geoffrey Mulenga, namba yake ya simu ni 0744 280 280. Geoffrey Mulenga, unaweza ukapiga tu simu pia ukapata hichi kitabu mara moja pale popote ulipo. Na pia Kimahama Bookshop kule Arusha, kwenye duka letu la vitabu la FPCT, kitabu hiki cha maadili ya uongozi unakipata. Mbeya unakipata ndugu Amoni kule Mbeya anacho hichi kitabu. Dodoma vinapatikana vitabu hivi kwa katibu wa jimbo la kanisa letu la FPCT, vitabu hivi vinapatikana. Tanga, barabara ya pili Novelty, na jimbo la Tanga wana hiki kitabu na vyote nilivyo navyo. Lakini pia nimeandika kitabu kinaitwa Maisha ya Twiga, Maisha ya Twiga katika muktadha wa maisha ya twiga kwa viongozi. Nimeandika kitabu hicho na nimeandika kwa Kiswahili, nadhani nimesema sana, lakini pia nimepata neema, kuna ndugu tumesaidiana na wamenisaidia kukitafsiri kwa Kiingereza kitabu hiki hapa, The Life of a Giraffe in the Context of Leadership. Hiki hapa kinapatikana maeneo yote hayo ambayo nimetaja kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. So nisipoteze leo, nina hiki katika dawati la uongozi. Nina mambo machache nataka kuzungumzia aina za uongozi tena. Ziko nyingi sana, lakini leo nataka nizungumzie aina tatu za uongozi. Japo ziko nyingi zaidi ya 20 na kuendelea. Nataka nizungumzie aina tatu za uongozi. Namba moja, kuna uongozi wa kurithi. Namba moja, kuna uongozi wa kurithi, alafu namba mbili kuna uongozi wa kuandaliwa na watu, kuandaliwa na Mungu, alafu kuandaliwa na watu. Lakini namba tatu kuna aina ya uongozi wa kipaji au kipawa au karama. Kwa hiyo kwa sababu ya muda nitazungumzia hizo aina tatu, na siku nyingine nitakuja kuelezea aina zaidi ya hizo. Tunapozungumzia uongozi wa kurithi, lakini katika masuala ya Ukristo, nazungumzia katika masuala ya Ukristo, lakini pia yanagusa hata jamii. Katika masuala ya Ukristo kuna uongozi huo wa kurithi. Unaona, kunakuwa na kiongozi ambaye Mungu amemuita, labda ametumika, amekuwa mchungaji, mwingine amekuwa mtume, mwingine amekuwa nabii, mwingine amefikia ngazi ya kuwa mchungaji kiongozi, askofu wa jimbo au askofu mkuu, whatever vile atakavyokuwa. Baadaye unakuta katika uzao wake kuna watu wanafuatilia, anawazaa kabisa, sio kwa neno la Mungu, wale wanaowazaa kutoka mwilini mwake kabisa, halafu unakuta wanaibuka kutoka pale pale, wanakuwa viongozi. Sasa hawa nimewaita ni uongozi wa kufanya nini? Uongozi wa kurithi. Wanakuwa wamerithi uongozi. Sasa wanakuwaga pia wanahitajika kupata neema mbalimbali kwa sababu wao wanarithi. Mfano, Ibrahim, Mungu alimuita Abrahamu akawa kiongozi. Tunafahamu kabisa Mungu alimuita Abraham Na kwa nini nasema alikuwa kiongozi? Aliitwa na Mungu kutoka katika nchi ya Uhuru wa Ukaldayo. Bwana akamwambia, toka huko katika jamaa yako, nitakufanya, nitaliinua jina lako na nitakufanya uwe taifa kubwa, nitakubariki na kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa. Unaona, Abrahamu akawa kiongozi. Tunapozungumza kiongozi tuna maana gani? Kiongozi lazima anakuwa na watu wanaowaongoza. Unaona, eh? Maana kiongozi ni mtu anayekuwa na watu, lakini kiongozi unajua pia ni mtu anayefuatwa, anakuwa na wafuasi wanamfuata. Idadi yoyote tu ile tayari anakuwa kiongozi, kwa sababu yeye anawaongoza wanawafuata. Mnakumbuka Bwana wetu Yesu Kristo alipoanza kuhubiri hapa duniani alichagua wafuasi 12 ambao waliitwa mitume. Kwa hiyo akawa wanamfuata. Kwa hiyo yeye alikuwa kiongozi wao hawa 12. Yohana Mbatizaji pia alikuwa na wanafunzi. Kwa tunapozungumzia swala la uongozi tunazungumzia juu ya mtu ambao kuna watu wanamfuata, wanamsikiliza, wanakuwa pamoja naye. Kwa hiyo Abraham alikuwa ni kiongozi, na tunaweza tukayapata haya katika kitabu cha Biblia, ile sura ya 13 mstari wa 5 na wa 9. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 5 na wa 9. Biblia inasema hivi: na nchi ile haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Aha. Kukatokea ugomvi kati ya wachungaji wa wanyama wa Abraham na wachungaji wa wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanani na Waperezi walikuwako katika nchi. Ukisoma mstari wa 5 unasema, na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Sasa unaona huyu ni Abrahamu. Unaona alikuwa na wachungaji ambao walikuwa wanachunga wanyama wake ambao ni pamoja na kondoo, ng'ombe, ngamia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa na watu wa kutosha. Sasa kama alikuwa na watu wa kutosha, huyu ni kiongozi. Kuna masuala ya asubuhi ya kupeana mkakati, wewe umeenda na ng'ombe wangapi, umerudi na ng'ombe wangapi. Lazima hapo kuna kiongozi. Kwa hiyo Abraham alikuwa ni kiongozi. Nataka kuchukua tu kwa kifupi fupi uelewe. Ukisoma pia kitabu cha Mwanzo ile sura ya 14, kitabu cha Mwanzo sura ya 14, ukiangalia mstari ule mstari wa wangapi ule? Mstari wa 13 na 16. Biblia inasema hivi, Mwanzo 14 mstari wa 13 na 16. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwibrania, naye amekaa pamoja panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori, ndugu ya Eshkoli na ndugu wa Aneri. Hao walikuwa wamepatana na Abrahamu. Abrahamu aliposikia ya kwamba ndugu yake ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 314. Akawafuata mpaka Dani, akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hobu uliokuwa upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha Lutu nduguye na mali zake na wake zake pia na wake zake pia na watu. Kwa hiyo ukisoma hapa kwa muda wako utaona kwamba Abrahamu alikuwa yuko wametengana na Lutu, lakini palipotokea vita na akasikia kwamba ndugu yake Lutu ametekwa, Abrahamu akachukua, mimi nimeshangaa sana, akachukua vijana waliozaliwa kwake 314. Hebu jaribu kuangalia, hicho ni kijiji hicho, watu 314, hawa ni vijana tu waliozaliwa kwake. Huyu ni kiongozi, kwa sababu kiongozi huyu anakuwa na watu 314, na unajua hawa ni vijana tu, acha wazazi wao. Unajua Abrahamu alikuwa tajiri, mwenye ng'ombe, mwenye mifugo, mwenye wanyama hao wa kutosha, alikuwa pia na mali za kutosha sana nabii au Abrahamu. Kwa hiyo watu 314 walikuwa wako kwake, akaenda akamkomboa ndugu yake Lutu. Kwa hiyo huwezi ukawa na watu 314 tena vijana tu kama sio kiongozi. Hapa unaona kwanza aliwaongoza, aliwapanga, wakapiga vita, wakamkomboa Lutu na mali yake, wakamrudisha Lutu kule sehemu yake. Kwa hiyo unaona huyu Abrahamu alikuwa kiongozi. Sinachelewa kusema pia hata alipokuwa anaenda kumtoa sadaka Isaac, Isaka, Biblia inasema alikuwa amefuatana na vijana. Kwa hiyo ni kiongozi, alikuwa amefuatana na vijana na ameongoza mambo mengi sana. Labda niishie hapo. Sasa huyo Abrahamu alipata huo uongozi. Sasa uongozi wa kurithi unatoka kwenye viuno vya nani? Vya Abrahamu.
Abrahamu anamzaa Isaka, alafu anamzaa na Ishmaeli, au anaanza kumzaa Ishmaeli kwa yule mwanamke Ajiri, alafu baadaye anamzaa Isaka kwa mke wake kama mtoto wa ahadi. Ukimwangalia maisha ya Isaka utaona naye Isaka alikuwa kiongozi, alikuwa na watumwa wa kutosha tu, Biblia inasema hivi. Wakati wanachimba visima, ukisoma Mwanzo sura ya 26, wakati wakaenda kuchimba visima na wakawa wanashindana na Wafilisti, Biblia inasema watumwa wa Ibrahimu wakachimba visima, no, watumwa wa Isaka wakachimba visima, na Biblia inasema huyu mtu alikuwa mtu mkubwa mwenye watumwa. Sasa mtu akishaitwa mtu mkubwa, huyo tayari ni kiongozi. Lakini unaona uongozi wa Isaka huu ni uongozi wa kurithi, amerithi uongozi, imekuwa kwenye ile DNA, vile vinasaba vya kutoka kwa baba yake Abraham. Huo ni uongozi wa kufanya nini? Wa kurithi. Na uongozi wa kurithi tunauona hata Yakobo akaupata, kwa sababu Isaka alimzaa Yakobo, alianza kutangulia kumzaa Esau, wakazaliwa Esau na Yakobo. Lakini baadaye tunaona Yakobo sasa anavyoongoza mambo. Aliwaongoza kuwachunga kundi la mzee Yethro, aliongoza mke wake na vijana wake kurudi Kanani, aliongoza mipango mingi sana kama kiongozi wa kiroho, aliongoza namna ya kutoa dhabihu, mambo ya kutosha yote aliyafanya. Kwa hiyo Isaka pamoja na Yakobo hawa wanakuja kwenye uongozi wa kurithi. Ndio maana siku za leo, mfano mimi hapa nina watoto na unakuta watoto wangu kuna chembe ya kutamani kuwa viongozi, si tu kutumika. Kando ya kutumika, nazungumzia kando ya kutumika, wanaweza wakatumika kama watumishi, lakini kuna ile hali ya kuona kwamba kuna roho fulani ya uongozi. Sasa huu tunaita uongozi wa kufanya nini? Wa kurithi. Inawezekana katika familia ya mchungaji wasiwe wote, akatokea mmoja au wakatokea wote. Sasa hawa wanaofuata kutoka hapo, hawa wanakuwa ni viongozi wa kurithi. Nchi mbalimbali duniani, nchi kama Marekani tunafahamu kuna Bushi baba, kuna Bushi mtoto. Sasa hawa hata kama amesoma, hata kama ana elimu, lakini unaona huu ni uongozi wa kufanya nini? Wa kurithi, sio ule wa kichifu. Sizungumzii uongozi wa kichifu, mimi sizungumzii ule uongozi wa namna hiyo, nazungumzia ule wa kurithi. Amelelewa katika mazingira ya uongozi. Baba alikuwa kiongozi wa nchi, mzee Jomo Kenyatta alikuwa kiongozi wa nchi, Uhuru Kenyatta akazaliwa akakulia humo humo, huyo anakuja kuwa kiongozi, lakini ni kiongozi wa kurithi. Ninapozungumza kiongozi wa kurithi, sina maana anafanya vizuri au vibaya. No, no, no. Maana yangu nasema yeye anakuja tu kama kurithi yale mambo yanakuwa yamepita kwenye ile familia, ule ukoo. Viongozi wa namna hiyo wanakuwa ni viongozi wa kufanya nini? Wa kurithi. Tunao Tanzania. Mwalimu Nyerere alikuwa Mwalimu Nyerere, lakini baadaye wakatokea viongozi kwake. Makongoro ni kijana wake. Amekuwa kiongozi mbalimbali, kiongozi wa mkoa, si kiongozi wa nani, ni kiongozi. Sasa unaona hii ni ile ya kurithi. Rais Mwinyi, sasa hivi tuna Hussein Mwinyi, hao ni viongozi wamerithi kutoka familia zao. Lakini kuna wale ambao walikuja moja kwa moja hawajarithi wakatokea katika hapo. Sasa kuna viongozi wa kurithi, hawa viongozi wa kiroho pia wanaweza wakawa viongozi katika jamii au katika taasisi mbalimbali. Lakini iwe isivyo, ukiwa kiongozi wa kurithi lazima uonyeshe tabia za kiongozi. Miongoni mwa hizo tabia, kama ni kiongozi wa Kikristo au wa kiroho, uwe umeokoka. Kwa maana ya kuokoka, umezaliwa mara ya pili. Umezaliwa mara ya pili. Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi wa maisha yako. Naona huyo ni kiongozi, hizo ni tabia anatakiwa awe nazo. Pia awe tayari kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hizo ni sifa au tabia. Tunaona huyu kiongozi ana uwezo wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini si hivyo, kiongozi wa kiroho awe ni wa kurithi, lakini pia awe na mfano bora kwa muonekano wake, kwa maneno na kwa matendo, hata kama yeye ni kiongozi wa kurithi. Lakini pia awe mnyenyekevu na mtii, hata kama ni kiongozi wa kurithi, awe mnyenyekevu na mtii. Si hivyo tu, awe na tabia ya uadilifu na uwajibikaji, awe mwenye tabia ya uadilifu na uwajibikaji. Lakini si hivyo tu, hata kama amerithi, asiwe na tabia ya upendeleo kwa makabila au kwa watu wenye vyeo na kwa watu wasio na vyeo, au kwa walionazo Na wasio nazo, yani wenye uwezo na wasio na uwezo. Yani hizo ni tabia hata kama ni kiongozi wa kurithi awe nazo namna hii katika masuala ya Ukristo. No, asiwe mtu anayependelea watu, awe tayari kujifunza. Yaani si kwa sababu tu yeye amerithi kutoka kwa viongozi waliotangulia wa ukoo wake, lakini awe tayari pia kufanya nini? Kujifunza. Lakini pia awe mbunifu na mwenye kuthubutu huyo kiongozi. Asiwe mwenye kukata tamaa. Pia awe mwenye ufahamu wa neno la Mungu katika hekima zote, sio hekima moja tu, katika hekima zote. Sasa huyo ndio kiongozi nazungumzia katika kiongozi wa kurithi. Kwa hiyo unaweza ukawa unanisikiliza hapa, unaweza ukapima kwamba wewe ni kiongozi uliyerithi au ni kiongozi wa namna gani. Kwa hiyo katika haya makundi matatu ambayo nimeyazungumzia leo, uongozi wa kurithi, uongozi wa kuzaliwa kwa maana ya karama, ule ni watatu, lakini uongozi wa kuandaliwa namba 2, uongozi wa kuandaliwa unaandaliwa na Mungu na unaandaliwa na watu. Mfano mimi nijitolee mfano binafsi. Mimi nimezaliwa, baba yangu alinizaa, baba yangu ni marehemu sasa pamoja na mama. Na nilimkuta baba yangu kwa historia na nilivyomuona alikuwa ni msimamizi, alikuwa foreman kwenye mashamba ya mikonge, alikuwa kiongozi mkubwa Bwana Brashi, alikuwa anashirika na masuala ya mkonge kama mtendaji mkuu, na alikuwa na tafsiri, anawatafsiria watu wazungu kutoka Kiswahili kuja Kiingereza kwenye mashamba ya mikonge. So far alikuwa ni msimamizi kwa ujumla, na baadaye alilala miaka karibuni sasa 30 au 20 na kitu iliyopita. Unaona? Mimi nimezaliwa kutoka hapo. Mama yangu naye alishafariki sasa. Kwa hiyo mimi nilizaliwa kutoka hiyo familia. Na nilipozaliwa, nilipokuwa nakuwa, kuna DNA za uongozi zilikuwa ndani yangu. Na mimi nimeshangaa, ninazungumza haya kwa unyenyekevu kabisa. Nilipozaliwa mimi nimezaliwa peke yangu kwa mama. Nimezaliwa peke yangu, sina kaka wala dada. Na nilipokuwa nakuwa tu, nakumbuka nikiwa na miaka kama 7 8, na kumbukumbu pale nyumbani nilipokuwa nakaa nyumbani kwetu, watoto wa malika yangu wote walikuwa wanakuja nyumbani, yale magari ya kuchezea, zile lingi za baiskeli za kuchezea, mipira ya makaratasi ya kufungwa, yote ilikuwa inakaa nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama ndio kiongozi wao. Tukitoka shuleni basi ile saa 9 vijana wenzangu wa umri huo wanakuja nyumbani, so tunakimbia. Ngoja nifupishe hayo. Nilipokuwa nasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7 shule ya msingi, nimekuwa monitor au kilanja kutoka darasa la kwanza mpaka la 7, kaka wa shule. Yaani walimu tu walinitazama tu namna hii, wakanipendekeza, wanafunzi wenzangu wakanichagua, huyu ndiye atakuwa kilanja wa shule, kaka wa shule. Nimekuwa hivyo kwa kipindi chote. Sasa najaribu kuangalia, sikufikiri leo nitakuja kuwa katika nafasi hii. Naona kama kuna uongozi fulani ambao ulikuwa katika maisha yangu. Nataka tukufupisha tu nikuonyeshe mambo yanavyokuwa. Nikiwa katika ujana, katika kucheza mpira, nimekuwa captain wa timu kwa mara nyingi sana. Nikitokea shuleni nilikuwa captain, na pale kwenye kijiji chetu au kwenye mji niliokuwa nakaa nilikuwa captain. Nimekuwa captain wa Mombo United miaka hiyo ya 77 nikiwa goalkeeper, na tulishinda ushindi wa kombe la wilaya mara mbili nikiwa goalkeeper na nikiwa captain wa timu. Unajua captain ni kiongozi. Hao wachezaji kabla ya kuanza, captain unatoa mawaidha, unawaelekeza mnavyokuja, kocha ameshawaambia, lakini captain unawaongoza wenzako, jamani tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo ile nature ya uongozi ilikuwepo. Tulifunga timu mashuhuri wakati ule ilikuwa inaitwa Nyota pale wilaya ya Korogwe, tuliitoa timu ya Hale, ilikuwa kali sana. Tuliitoa timu ya Tepo Chikboard wakati huo Mkumbara walikuwa na timu kali, mimi nikiwa kiongozi. Haya mambo yalifuatia namna hiyo. Baadaye nikiishi Mombo, wakaja watu wa World Vision wakaanzisha masuala ya kuwafuata jamii kule. Walipoanzisha zile, mimi nikachaguliwa nikawa mwenyekiti wa makanisa mengine. Nilienda shule ya Biblia huko Marangu, nikachaguliwa nikawa kaka au balozi, tulikuwa tunaita balozi wa shule. Nimekuwa balozi wa shule kwa kipindi chote ambacho nilikuwa Marangu pale kwenye shule yetu ya Swedish Free Mission pale.
Sasa hiyo inatokea tu, inaenda tu, nikawa nasikia kuna vitu vinapanda. Nikiwa chuo cha TAG pale nimechaguliwa kuwa kiongozi, nimechaguliwa kuwa kiongozi kwa nafasi nyeti sana, ninaweza nikasema hivyo. Mimi nilikuwa waziri wa mambo ya kiroho, na unajua hapo kuna rais wa chuo, alafu kuna katibu wa chuo, general secretary wa chuo, halafu kuna kuwa na waziri wa mambo ya kiroho. Kwa hiyo mimi na rais wa chuo pamoja na katibu wa chuo, chochote kikitokea basi kinahusishwa waziri wa kiroho, ninahusika pale, tunafanya. Na nimekuwa hivyo hapo kwenye chuo kwa namna hiyo. Ningeweza kueleza mahali pengi sana ambapo Mungu amenisaidia katika masuala namna hiyo. Ndio ikatokea hapa kanisani, Mungu akaniokoa Mombo, mambo kama hayo yakaendelea mpaka nafasi nilionayo. Nazungumzia masuala ya uongozi. Sasa uongozi wa kurithi unakuwa katika masuala hayo ambayo nimezungumzia kama kiongozi. Namba 2, uongozi wa kuandaliwa. Uongozi wa kuandaliwa. Uongozi wa kuandaliwa na Mungu pamoja na wanadamu. Sasa huo nao ni tofauti sana. Hauwi wa kurithi, unaweza ukatoka katika ukoo ambao wao ni viongozi, lakini tu Mungu kwa namna zake tu akaanza kukuandaa. Au unaweza ukatoka uongozi sio wa kimungu, yaani sio kuna mtu katika ukoo wenu yeye ameshawahi kuwa kiongozi. Hii inaita ni uongozi wa kuandaliwa na Mungu. Yaani Mungu anakuandaa kabisa kwa makusudi fulani, unakuwa kiongozi. Inawezekana wewe unanisikia, unaweza ukakubaliana na mimi, labda na wewe uliandaliwa na Mungu, so far pia ukaandaliwa na wanadamu. Mfano mzuri wa Yusufu. Yusufu amezaliwa katika familia yenye hizo DNA za uongozi, lakini Mungu aliingilia kati. Mungu ndiye alianza kumwandaa Yusufu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 na wa 6, unaona Mungu anamuotesha Yusufu ndoto. Na ile ndoto anayomuotesha Yusufu, Yusufu anaona miganda ya wenzake imesimama, lakini mganda wake umesimama, miganda ya wenzake imemuinamia. Na Yusufu anapowaeleza ile, ndugu zake wanamuuliza, ye, ina maana sisi tutakuinamia, wewe utatutawala? Yusufu hakuwa na maelezo mengi. Ni Mungu alikuwa anafanya nini? Mungu alikuwa anamwandaa Yusufu. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37, Mwanzo sura ya 37, ukisoma ule mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema hivi. Mstari wa 5 na wa 6 mpaka wa 7, Biblia inasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akamwambia, tafadhalini nisikizeni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Sisi unaona hapa Yusufu alikuwa anaandaliwa na Mungu. Mungu anamwandaa Yusufu kwamba wewe utakuja kuwa kiongozi baadaye, kwa sababu kama mganda wa Yusufu umesimama na miganda wenzake imemuinamia, basi inaonyesha Yusufu atakuwa ni kiongozi. Walipokuwa wakumuelewa Yusufu, Mungu akaendelea kumwandaa Yusufu. Nazungumza kiongozi anayeandaliwa na Mungu, pia anayeandaliwa na watu. Ukisoma mstari unaofuatia pale, mstari wa 9 na wa 10 unaeleza hivi: akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akisema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hiyo uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamusudu, bali baba yake akalihifadhi lile neno alilolisema. Sasa unaona Mungu alikuwa anamuandaa Yusufu. Hii ndoto ya pili, kwa sababu Yusufu alikuwa mwaminifu kuwaambia ndugu zake, Mungu akamwonyesha ndoto ya ajabu sana. Akamwonyesha ndoto ya nyota 12. Unajua katika watoto walikuwa 12 wa kiume. Kwa hiyo akataja, akamwonyesha nyota 11, maana yeye alijitoa katika hiyo 12. Kwa hiyo ni wale ndugu zake. Halafu akasema mwezi na nyota, mwezi na jua, yani baba na mama, akawa amewaweka katika mfano huo. Unaona? Sasa baba yake anaposikia ndoto hii anamuuliza Yusufu, yani mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia. Yusufu akakaa kimya. Haya yalikuwa ni maandalizi ambayo Mungu anamwandaa Yusufu kuja kuwa kiongozi. Kwa hiyo kuna kiongozi ambaye anaandaliwa na Mungu, halafu anaandaliwa na watu. Sasa kuandaliwa na watu kulikuwaje? Kuandaliwa na watu kwa Yusufu ili awe kiongozi sasa ni lile darasa ambalo Yusufu alilipitia. Muda huu sio rafiki kueleza kila kitu, lakini nazungumza na viongozi ambao mnaelewa hichi ninachokizungumza, hususan viongozi wa Kikristo, hususan viongozi ambao mnasoma Biblia, hata kama sio Wakristo, lakini mnasoma na kuiamini Biblia. Maandiko yanasema ndugu zake wakamfanya mpango wa kumuuza Yusufu.
Na Yusufu akanunuliwa na Waishmailia ambao walikuwa pia ni ndugu zake kupitia Abraham, kwa wale watoto waliozaliwa na nani? Na Sarai, na Hajiri. Akachukuliwa akafika Misri. Alipofika Misri akanunuliwa na mtu mmoja akida Potifa, akamnunua Yusufu. Yusufu akawa anakaa kwenye nyumba ya Potifa kule Misri. Sasa hapo Mungu akaachia wanadamu wamwandae. Inaaminika 80% Yusufu akiwa kwa nyumba ya Potifa alifundishwa kwanza lugha ya Kimisri, alifundishwa namna ya kuandika, alifundishwa mambo fulani ya utamaduni ya masuala ya uongozi. Na Yusufu kwa sababu Mungu alikuwa juu yake akapata kibali kwenye ile nyumba ya Potifa, mpaka yule Potifa akatoa amri akasema, wewe nimeona unafanya mambo yanayofaa hapa nyumbani kwangu na kukabidhi uongozi wa nyumba yangu yote, hakuna mtu atakayejua chochote hapa isipokuwa ni wewe. Unaona, Yusufu akaanza kuandaliwa na watu sasa, huku mkono wa Mungu ukawa juu yake. Kwa kufupisha hiyo story, unaona ndio maana Yusufu anakuja kuwa kiongozi katika nchi ya nini? Ya Misri. Kwa sababu hata alipokwenda gerezani, hata kule Mungu alitaka Yusufu aandaliwe na watu. Kwa sababu mkuu wa gereza alipoona tabia ya Yusufu, kumbuka nimekwambia tabia ya Yusufu, tabia ya kiongozi lazima awe ni tabia ya kiroho, awe amezaliwa mara ya pili, awe ni mnyenyekevu, awe anayeweza kujituma. Nimezungumza hayo mambo machache. Kwa hiyo Yusufu akiwa gerezani alikuwa anajituma, alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni mtii. Huyu mkuu wa gereza Misri huyu akakabidhi mambo yote kwenye gereza chini ya Yusufu. Kwa hiyo Yusufu akaanza kufanya shughuli pale, akakabidhiwa. Sasa pale ilikuwa ni maandalizi, Mungu ameacha wanadamu wamwandae Yusufu ili baadaye aje afanye. Kosa tunalolifanya sisi viongozi, tunaweza tukaona mtu kabisa anainuka katika roho ya uongozi, lakini sijui kwa sababu gani tu hatusikii kuanza kulea kile kipawa, hatusikii kumsaidia huyu mtu. Tunapoanza kuona anainuka huyu mtu, iwe ni kwenye tawi, iwe ni kwenye parishi, au iwe ni kwenye kanisa la mahali, iwe ni kwenye jimbo, tunamuona huyu ndugu kuna dalili fulani ya uongozi ambao inaonekana ama ni wa kuzaliwa au uongozi huu ni Mungu anamuandaa huyu mtu. Kwa nini sisi wengine tusiwe na macho ya kuanza kumuinua taratibu? Napozungumza kumuinua taratibu, sio kumpa nafasi za uongozi. Sasa tumuandae. Kama ni kwenye vyuo vya Biblia, tuhakikishe mtu huyu anapelekwa chuo cha Biblia. Kama kuna kozi mbalimbali, huyu mtu anapelekwa kwenye hizo kozi ili tuje tupate kiongozi anayefaa. Mungu afungue macho yetu. Nakumbuka mwandishi wa kitabu cha Wimbo Ulio Bora, kuna mahali fulani anazungumzia watu ambao kwa kweli macho yao yalifunguliwa kwa kuona kitu ambacho kilikuwa kwa mtu wao. Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora. Hilo limekuwa tatizo ambalo linanisumbua sana, na ninatamani Mungu atusaidie macho yetu yawe yanaona hawa viongozi wanaoandaliwa na Mungu, hawa viongozi ambao sisi tunapaswa kuandaa. Katika Wimbo Ulio Bora, ule mstari mlango wa 8 halafu mstari wa 9 unasema, kwetu sisi tuna umbu mdogo wala hana maziwa, tumfanyeje umbu letu siku atakapoposwa? Yaani anasema kwetu sisi kuna umbu mdogo wala hana maziwa. Hana maziwa. Sasa nimejaribu kutafakari sana, lakini haya maneno yamezungumzwa kwa mifano fulani, kwa mafumbo fulani. Hana maziwa. Sasa huyo umbu tumemuona, siku atakapoposwa tumfanyieje? Unaona, huyu mwandishi wa kitabu cha Wimbo Ulio Bora anafafanua kwamba yani huyu sasa tuanze kuweka mpango ili maziwa yawepo, kwa sababu tunafahamu sana masuala ya jinsi binti anavyoumbwa, anavyokuwa. Sasa anapokosa maziwa lazima kuna changamoto kubwa. Sasa huyu anasema kwetu sisi tuna umbu mdogo, na huyu umbu letu mdogo hana maziwa, siku atakapoposwa itakuwaje? Tumfanyieje siku atakapoposwa ili aonekane na maziwa? Kwa hiyo maandalizi yalianza. Mstari unaofuata unasema hivi, kama akiwa ni ukuta tujenge buruji za fedha. Unaona, yani kama ni ukuta basi tujenge buruji za fedha. Kuna vitu vya thamani wanataka kuvipandikiza kwa huyu umbu asiye na maziwa. Alafu anaendelea anasema hivi, kama akiwa ni ukuta tumjengee buruji za fedha, na kama akiwa ni mlango tumuhifadhi kwa mbao za mierezi. Unaona, na kama akiwa ni mlango basi tumuhifadhi kwa mbao za mierezi. Yaani ni mbao ambazo zilikuwa zina thamani kubwa sana. Mbao ya mwerezi ilikuwa na thamani kubwa sana. Hii yote ni kumwandaa. Viongozi wenzangu mnaonisikia usiku wa leo, Inawezekana pale kanisani una vijana unawatazama, unaona kabisa kuna maandalizi ya uongozi wa Mungu ameweka ndani yao. Hebu tuanze kuwatengenezea mwelekeo. Siku watakapoposwa, Yesu Kristo ni bwana harusi. Paulo anasema nachelea, kama vile nani, kama vile nyoka alivyomdanganya Hawa, nikashindwa kumposea bikira safi, yani kumwandalia kitu kitakachofaa. Kwa hiyo ni vizuri sana sisi viongozi kuwa na macho ya kiroho kutazama wale wanaokuwa. Mara nyingine nasema hata mimi katika maisha yangu ya kuokoka, hata tu katika maisha yangu yani yale ya uchanga wa kiroho, najua viongozi waliona, lakini natamani wangeona zaidi ili kuniandaa zaidi zaidi mpaka hapa nilipofikia, huenda ningefanya zaidi ya hivi ambavyo Mungu amefanya. Na hiyo nataka niombe Mungu afungue macho wewe kiongozi, usiangalie wewe mwenyewe, angalia na kizazi kitakachofuata baadaye. Kwa hiyo Yusufu akaandaliwa. Alipoandaliwa baadaye ndoto zikaotwa, Yusufu akatafsiri zile ndoto, kwa sababu Mungu alimwandaa kwa masuala ya ndoto. Yusufu akatafsiri zile ndoto. Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Hebu sikiliza maneno kama hayo. Farao alikuwa ni kiongozi wa Kimisri, anasema tupata wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Kwa hiyo Farao akaamuru Yusufu awe kiongozi katika taifa la Israeli. Akamwambia Yusufu, wewe Yusufu na mimi, hakuna mtu atakayeinua mguu wake au mkono wake katika nchi ya Misri isipokuwa kwa amri yako wewe Yusufu. Kwa hiyo Yusufu aliandaliwa na Mungu, lakini so far Yusufu aliandaliwa na watu, wanadamu walimwandaa akafaa. Hali kadhalika tunakumbuka pia Samueli. Samueli aliandaliwa na Mungu, lakini pia Samueli aliandaliwa na watu. Mama yake Samueli walipatana na Mungu ili Samueli azaliwe. Kitabu cha Samueli wa kwanza ukianzia sura ya 10 unaweza ukasoma hayo mambo mpaka mstari ule wa mwisho wa 20 pale utaona. Lakini ukienda sura ile mama yake Samueli sura ya pili, mama yake Samueli anamchukua Samueli anampeleka hekaluni kwa mzee Eli, na anapeleka vikanzu kila mwaka, na kule mzee Eli anamuandaa sasa Samueli, anamuandaa Samueli ili aje awe kiongozi. Unaona, Biblia inasema ile sura ya 3 Mungu akamwita Samueli wakiwa hekaluni, Samueli na mzee Eli. Na Samueli anaamka anaenda kwa mzee Eli. Mzee Eli anamwambia hapana, mimi sijakuita. Samueli anakwenda anaambiwa nenda ukalale. Baadaye mzee Eli, kwa sababu anahusika na Mungu kumwandaa Samueli kuja kuwa kiongozi, akagundua kwamba huyu mtu anaitwa na Mungu, huyu kijana anaitwa na Mungu. Akamwambia kijana, sasa utakapoitwa useme mtumishi wako yuko hapo, sema tu. Na Samueli akafuata yale maelekezo. Bwana akampa maelezo, na alipompa maelezo asubuhi, mzee Eli akamwambia Samueli, naomba uniambie kila kitu ulichoambiwa na Mungu. Na Samueli, imeandikwa, hakumficha, akamwambia mambo yote. Soma sura hiyo ya 3 utaona hayo mambo. Kwa hiyo kuna viongozi wanaoandaliwa na Mungu na pia wanaandaliwa na wanadamu. Kwa hiyo wanadamu tusiache pati yetu. Tukiona kuna kiongozi awe ni wakurithi, awe ni kiongozi aliyeandaliwa na Mungu, basi sisi pia tufanye sehemu yetu kuandaa ili tusichelewe. Ndio maana madhehebu mengine, taasisi nyingine, mashirika mengine, hata na maserikali yanakuwa na vyuo, wanaandaa watu wao, wanaandaa, wanawaandaa ili waje wafae kuwa viongozi katika kusudi ambalo lile Mungu amekusudia. Mwisho kwa leo ni kiongozi ambaye nimemwita kiongozi ambaye anakuwa na karama na vipawa. Sasa hawa nao ni wa aina ya tofauti sana. Hawa ni viongozi wa aina ya tofauti sana. Yaani anatokea tu mtu amezaliwa katika jamii fulani au katika ukoo fulani, kuna kuwa tu na vipawa fulani. Mnaweza mkawa mnajadiliana jambo fulani likawa tata sana, lakini yeye akija akisema hivi watu wote wanafuata ile njia, na baadaye ile njia inakuwa sahihi. Yaani inakuwa hivyo. Alafu baadaye tu watu wanaanza kupoint, jamani fulani tungemwita tumsikilize anasemaje juu ya jambo hili. Kwa hiyo hao ni wale viongozi ambao wanazaliwa na vipawa, wanazaliwa na karama, wanazaliwa na vipaji. Yani wanatoka tu moja kwa moja na vipaji. Anaweza pia akasema, viongozi wa namna hii nimegundua, anaweza akasema maneno magumu kwa watu, mengine maneno ambayo si mazuri kabisa kuwatamkia, lakini unasikia watu wanafurahia tu wanacheka, wala hawatoki wamekasirika. Lakini viongozi wasio wa aina hii, jaribu tu kusema neno tu la kukosea, wala sio tu kukosea. Kuna watu wanakuwa tayari kukufuatilia ili wagundue tu umekosea ka pointi fulani. Kiongozi ni mwanadamu, anaweza akakosea, na saa nyingine hakosei kwa maana ya kwamba alikuwa amekusudia. Anakosea tu kwa sababu tu labda tu katika kule kuzungumza, kama kiongozi anazungumza. Tumeangalia mara nyingi hata kwenye viongozi wa makundi mbalimbali, Kiongozi mmoja anaweza akasema hakuwa nia yake kusema vile, lakini ilikuwa tu nia yake kuelekeza tu jambo fulani. Sasa watu wanalichukulia ile jambo, aha, sikiliza alivyosema bwana, wabaya wamekufa, sijui wamebaki wazuri. Huenda hakuwa na maana ya wale wewe unavyofikiri, lakini kwa sababu ni kiongozi, basi watu wanachukulia tu hapo, amemsema fulani, amemsema fulani, vitu kama hivyo vinaungwa. Lakini kuna viongozi hata wangesema hivyo, hawa ni wale viongozi wenye vipawa, hawa ni wale viongozi wenye karama. Yaani hata wangesema ya kwamba wabaya wamefanya hivi, wabaya wamekufa, watu wanacheka tu, wanafurahia, kwa sababu kunakuwa ndani yao kuna karama na vipawa ambavyo Mungu ameviweka. Tunawahitaji pia viongozi wa namna hii katika makundi mbalimbali. Tunaona tu kabisa hawa ni viongozi ambao Mungu amewapa vipawa fulani. Mara nyingine wanaweza wakawa wana elimu, na mara nyingine wanaweza kuwa tu wana elimu tu ya kawaida tu, lakini wamepewa vipawa. Mimi nimeona ndani ya kanisa watu wamejazwa na Roho Mtakatifu kabisa, na ni viongozi tuko nao, wengine wazee wa makanisa na wengine wachungaji. Unamwangalia unaona jeni ana kipawa fulani, akizungumza. Mimi sizungumzi kuzungumza yani kwa style fulani au kwa mbwembwe fulani, katika hali tu za kawaida tu anazungumza, watu wana appreciate, wanamkubali kwa sababu wanasikia hamu, wanasikia yale maneno yake, yani wanatamani kumsikiliza. Hawa pia tunao viongozi makanisani, hawa tunao viongozi wa kiroho, kwa sababu tu wamezaliwa mara ya pili, kwa sababu tu wanampenda Mungu na kwa sababu tu wanaishi katika maisha ya kumpendeza Mungu. Katika dawati la viongozi siku ya leo nimezungumzia mambo matatu, aina tatu ya viongozi, japo kuna aina nyingi sana nimezielezea hapo. Kuna yule kiongozi anayetokana kwa kuwa mrithi, yani anakuwa kiongozi mrithi, anaongoza kwa sababu yeye amerithi hayo mambo. Hatusimuharibu, tumjengee uwezo ili Mungu aendelee. Ni vibaya kusema haiwezekani baba yake ni mchungaji na yeye awe mchungaji, tutakuwa tunafanya makosa makubwa sana. Hawa wanakuwa ni viongozi waliozaliwa, unaona, kutoka kwenye ukoo wao, na wanafanya vizuri sana, wanafanya vizuri sana. Mimi nimeona viongozi wengi sana wa namna hiyo wamefanya vizuri ndani ya nchi yetu ya Tanzania, watoto wa wachungaji, watoto wa mitume na manabii, watoto wa walimu. Baba alikuwa mwalimu, unaona kijana huyu anatoka na kuwa mwalimu mzuri zaidi hata vile alifanya baba yake, lakini ni kwa sababu amerithi. Hiyo tusiwavunje moyo watu wa namna hiyo. Mungu anawatumia na Mungu aliwatumia. Viongozi wengine ni wale wa kuandaliwa, wanaandaliwa na Mungu halafu wanaandaliwa na watu. Hawa pia tusiwaache. Tukiwaona kwamba Mungu amemwandaa huyu kuwa kiongozi, basi na sisi kwa sehemu yetu tumwandae. Kama FPCT tuandae watu wa namna hiyo. Tunavyo vyuo vya Biblia vitano sasa, tuwapeleke Sanjaranda, tuwapeleke kule Tazengwa, tuwapeleke Sayuni Handeni Tanga, tuwapeleke Bigabiro Kigoma, tuwapeleke kule Sumbawanga, tuna chuo chetu cha Biblia kule. Tuwapeleke hawa watu waandaliwe. Sisi tuhusie kwenye maandalizi ili waje wafae kuiongoza FPCT mara sisi tutakapokuwa tumemaliza wakati wetu. Na nataka kwenye hii meza katika dawati la uongozi uwe unazinduka, uwe Mungu anakufungua. Acha wivu kukandamiza watu, hapana. Inua tu, usijali hata kama mtu huyu sio kabila lako, muinue tu. Kama unaona kuna uongozi ndani yake, fanya kila ilivyo, ainuke taratibu, mjenge, msaidie, atafaa katika utumishi wa Mungu. Nataka kumalizia namna hii siku ya leo. Timotheo ni kiongozi ambaye aliandaliwa na wazazi wake, mama yake na bibi yake walimwandaa Timotheo. Paulo mtume alipompata Timotheo, aliposikia kuna shida ya mambo ya kutairiwa, akamwandaa, akahakikisha kwamba ametairiwa, akatembea na Paulo na Timotheo na akawa anamtia moyo. Mara nyingi amemwambia Timotheo, mtu yoyote asiudharau ujana wako, uwe kielelezo katika usemi na katika mwenendo, katika usafi. Haya mambo yakamsaidia Timotheo. Timotheo akakua. Sasa Timotheo akaja kuwa kiongozi mkubwa sana mwenye uwezo mzuri. Kwa leo, bye bye. Mungu akubariki sana. Dawati la uongozi. Tukutane Jumamosi kwa marudio, lakini tukutane tena Jumanne kwa mada nyingine. Bwana akubariki sana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya hao wanaonisikiliza. Naomba neema yako. Wabariki Bwana kwa dakika hizi 45, waendelee kutafakari haya ambayo tumejifunza katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.